Naomba kusisitiza yafuatayo. Moja, michezo hii inasaidia kuboresha afya na ustawi wetu, kupunguza msongo wa mawazo, kuongeza uzalishaji. Hivyo nirudie tena yale niliyoyasema. Wakuu wa taasisi wote kuona umuhimu wa kuendelea kutenga bajeti kwa ajili ya michezo, ikiwa ni pamoja na kuwapa watumishi ruhusa na kuwawezesha kushiriki kwenye michezo hii bila kuwa na visingizio vya aina yoyote. Na hili nataka nilirudie. Jamani, wakati nikiwa Iringa niliwaambia hivi, kama tumekubaliana kufanya jambo na tukaliweka kwenye sheria, jambo hilo haliwi hiari, jambo hilo ni lazima. Kama tunaona halitekelezeki, twende kwenye sheria tulifute, kuliko kuwa na jambo ambalo utekelezaji wake ni wa hiari sana badala ya kuwa wa kisheria. Mwaka wa jana maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalikuwa haya haya tunayoyarudia leo. Mimi binafsi ninaona aibu kwamba kuna jambo Mheshimiwa Rais amelitolea maelekezo na mwaka huu tunarudia kutoa maelekezo hayo hayo. Haiwezekani wala haikai kafaa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, katika kufanikisha malengo haya, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imekuwa ikifanya kazi kwa bidii kuhakikisha tunawapatia vijana wetu na watumishi wa umma fursa ya kushiriki na kunufaika na michezo. Tumejikita katika kuhakikisha kuwa michezo inakuwa sio tu kama burudani, bali pia sekta muhimu ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mashindano ya SHIMIWI kwa mfano ni mfano mzuri wa jitihada hizi, ambapo watumishi wa umma kutoka maeneo mbalimbali wanakutana kushiriki, kushindana na kujenga afya zao kwa lengo la kuongeza ufanisi katika utendaji wao wa kazi.
Pamoja na shirikisho kuwa na mafanikio, zipo changamoto, lakini natambua pia kwamba kiongozi wetu aliyetangulia kwa maana naibu waziri ofisi ya Rais Menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora amelizungumzia swala hilo. Naomba kwa ruhusa yako nitoe taarifa kwa kifupi kwamba ni dhahiri katika mashindano ya SHIMIWI yaliyofanyika kule Iringa, mahudhurio ya taasisi ilikuwa ni 74 kama kiongozi wetu alivyosema, na kwa mwaka huu mahudhurio yamepungua. Uchambuzi unaonyesha kwamba mwitikio wa waajiri kuwaruhusu watumishi kushiriki katika michezo umepungua ukilinganisha na mwaka jana.
Nimalizie kutoa rai kwetu washiriki kwamba tunapoanza michezo hii tumalize wote. Kumekuwa na tamaduni moja kwamba timu yako ikitolewa basi na wewe unafungasha mizigo unarudi kwenu. Sasa michezo hii inapaswa kwamba tunapoanza kama ambavyo mgeni rasmi leo anatufungulia, tushiriki wote mpaka mwisho kuhakikisha kwamba waajiri wetu walivyotupa ruhusa za kuja huku siku kama ni 14 zote tunashiriki mpaka mwisho.
Tumeshiriki kwa kutoa vifaa vya michezo na kama jezi pamoja na mipira pamoja na tisheti na tracksuit ambavyo vina thamani ya takribani milioni 24.5, na leo tumeshiriki katika ufunguzi wa mashindano hayo. Benki ya NMB iko hapa pia kwa ajili ya kutoa huduma za kifedha pamoja na elimu kwa wachezaji wote wanaoshiriki pamoja na wadau wanaokuja kwa ajili ya kuangalia michezo hii.
BRELA katika mashindano haya ya SHIMIWI mwaka 2024 imeleta timu ya ushiriki kwenye michezo ya football na netball, lakini pia tukaona fursa ya mkusanyiko wa watu wengi katika viwanja hivi vya Jamhuri inapofanyika mashindano haya. Kwa hiyo tukaweka banda letu kwa ajili ya kutoa huduma zetu. BRELA kama wakala wa usajili wa biashara na leseni inatoa huduma za usajili wa kampuni, majina ya biashara, usajili wa hataza, usajili wa alama za biashara na huduma, pamoja na utoaji wa leseni za biashara class A pamoja na leseni za viwanda.